Hapa hivi.
Baby.
Eti abe, eti abe. Naam.
Mume wangu, muda wa kwenda kazini umefika.
Ah. Haya, kazi njema.
Ila mume wangu kuna nguo mle chafu. Alafu kuna viatu vichafu. Naomba unifulie, uniwekee kwenye jua hili bado linawaka. Sawa mume wangu?
Sawa.
Alafu jioni nikute chakula kizuri. Jioni nikute chakula kizuri.
Haya, sawa mke wangu. Utakuta nimeandaa kila kitu. Haina shida.
Kaniletee basi mkoba na viatu.
Mkoba na viatu.
Vile viatu vya kamba kamba vile.
Vya kamba kamba.
Vyekundu. Na mkoba pale kitandani.
Wanawake wengine bwana, ashaniona tu mimi wa kuniagiza agiza tu vitu vya ajabu ajabu. Si anichukuliaje huyu? Yaani aniona mimi sina kwetu. Ah, baridi tu lakini Mungu yupo. Mimi nakaza navumilia tu fresh. Ah, sema ushapenda umependa unakuwa kama mjinga. Jamani, mke wangu kuna muda anapendeza hivi. Kwanza kisha. Aka hapa. Ewa. Ah, safi.
Ah, viatu viko wapi? Hivi mume wangu utakuwa lini lakini?
Bye. Ndio.
Ah. Yaani hili mwanaume hili talipa talaka lirudi kwao. Mimi lishanichosha kukaa kwangu. Na nitampigia mama yake nimwambie, ngoja niangalie kama nina salio. Uwai umo?
Eh, shafika mama, shafika.
Kama vile umening'iniza msasa. Kubeba vizuri umeshindwa. Fanya haraka mimi niende. Hivi kumbe bado narudia eti?
Jamani. Samee mke wangu ya mwisho leo.
Naomba unifungie vizuri.
Ah, sasa. Ya mambo mtihani. Haya.
Hivi wewe ni mtoto eti? Hivi unashindwa kufunga hivi mtu chap chap, unamfunga hivi haraka haraka.
Ah, nimejua tayari, nimejua.
Eh? Naomba uchukue hicho kiatu kingine unifungie. Fanya haraka.
Alafu ukivaaga hivi viatu mke wangu unapendeza.
Kweli eh?
Yaani hadi wivu. Wanawake wenzako huko mtaani, oh, makantumu makantumu, kumbe una jambo lako.
Jambo gani? Hapo unataka ufungaje?
Eh? Aisee.
Hivi wewe una akili kweli?
Eh? Aisee. Yangu bwana. Mimi hatari hivi eh? Hapo nimepotea. Siku ingine nishajua sasa hivi. Nitakuwa nakufunga kila siku. Sijajua nifunge viatu. Hata ukiwa senta wewe unanijia.
Au si?
Eh.
Haya. Unaweza ukanisindikiza?
Eh? Ah, basi sawa, haina shida. Ah.
Nimechoka. Mimi sasa niende kazini.
Ah, asante Mwenyezi Mungu akutangulie huko.
Ila mume wangu, usisahau kufua viatu vyangu, muhimu sana viatu.
Ndio. Ah, usijali mke wangu, yaani nitafua. Yaani kila kitu umechoniagiza nitakitendea kazi.
Basi poa mume wangu.
Ah, sawa.
Baki salama eh.
Ah, kazi njema.
Haya.
Shaniona kufua kila siku mimi nafua. Nipike nifanyeje? Ah, eh. Mambo mengine unaweza kuonekana hauna akili, kumbe mtu unamsaidia. Uwezo wa kumfinya ninao, lakini ndio hivyo.
Ila mume wangu, usisahau kufua viatu vyangu, muhimu sana viatu.
Ndio. Ah, usijali mke wangu, yaani nitafua. Yaani kila kitu umechoniagiza nitakitendea kazi. Eh.
Hii jamu hii. Nishaambiwa nifue nifanye kila kitu, saizi nimetulia tukausingizi kanakuja. Ah! Sije nikaacha bwana.
Ngoja kwanza nikaangalie.
Inachafua nguo hadi nishafanya mfanyakazi. Che, Tanzania ananilipa. Sije nikazungumza sana majirani baadaye waje wamwambie.
Wewe.
Sasa.
Wewe mkoba.
Mambo haya mambo kama mambo. Sema kupenda penda ni upofu na ni kweli. Mpaka tunafua. Kana kanyagaga mavi. Zinanuka. Alafu ananiambia nifue maji, yaani ajali mavi ya umbwa, ya mtu, ya nani. Yaani anakanyaga kanyaga. Yaani shageuza lisanamu. Sasa hivi sivifui mpaka aje mwenyewe. Kwa nini anakanyaga mavi? Eh? Sasa nikapigwa kufua hivyo lakini sitakashi. Huyu mshabiki wa Taifa Stars nini? Mbona mambo yake ya blue blue? Eh?
Allah.
Bwana niiga huyo Taifa Stars na yeye huyu.
Allah. Allah.
Taifa Stars. Ah. Ah, see. Fanya kazi mapema nende nikazulule. Watu wamesema tabia zao.
Oya.
Oh. Ah, mwanangu.
Baby. Eh?
Fresh kama kawa.
Unapiga tarabu?
Eh?
Tarabu.
Kwani nilikuwa naimba taarabu?
Eh.
Songi jipya hilo mwanangu.
Tangu niko mtaa wa saba nimekuja na dansi tu.
Ah. Itakuwa ni taarabu yeli.
Hiyo tarabu alimbaga sijui nani, sijui Ebinei kama Ebinei vile.
Dem.
Mwanamke.
Hivi hakunaga mwanaume aliyeimbaga taarabu hata mmoja?
Sijui kwa gepo yule nani yule upande huu mwanamke, upande huu mwanaume, upande huu yani sijui mnyama si mnyama sungula.
Kwa hiyo nataka uniambie yani mambo ya taarabu asilimia kubwa ni wanawake watupu.
Mimi ndo najuaga hivyo.
Ah, inabidi tubadilike. Sasa naanza kuimba hip hop.
Umeambia unge salama sala yap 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 aisha nshinda mimi bwana hayo.
Ya. Nipo sasa nataka nianze, nipo nafua kwa ajili ya mke wangu. Ya, namsaidia kufua kwa sababu namsaidia majukumu yangu. Ya, kwa sababu ndio kazi za kiume. Ah, unaona hapo, unaona mtambo huo?
Bwana kwanza.
Eh?
Ina maana unamaanisha?
Inamaanisha hivyo kazi za kiume.
Kwani yeye yuko anaumwa?
Anaumwa, ipo kazini mwanangu.
Ina maana unataka kuniambia kwamba yani yeye ameenda kazini mbaki na fua?
Namsaidia tu, sio mbaya, yani akijaribika kitu mwanangu.
Rafiki. Kwa hali hii. Rafiki yangu ina maana kumbe ni yako hapa ni makubwa zaidi ya haya sasa. Kumbe hadi nguo unafua.
Ah, kawaida tu mwanangu. Tunamsaidia mwanamke, ndio maana wakisemaga kuna 50 na 50, sio 20 kwa 30.
Yaani kama vile sikusikii linaingilia huku, linatokea huku, tena linakuja mimi nataka tena liseme. Huu mwanangu utakuwa ni utaila au hauwezi ukafua nguo ya mwanamke.
Yaani hilo neno taila toka babu asimuliege tulikuwa tunaotea moto mpaka saa hizi nimekuja kusikia hilo.
Sasa kwa nini unajua nasema? Kwa sababu mimi rafiki yako wewe. Yaani kama vile mdogo wangu, ndio maana nakwambia.
Ni kama vile unaniambia lakini hauniambii.
Kwa sasa kukuambia ni aje?
Yaani labda masiala masiala ile yale matani matani labda ndio umeleta hadi kwangu.
Ingekuwa utani, ingekuwa umaanishi, lakini kweli unafua utani gani huo rafiki?
Kwani mwanaume atakiwa afue, si ndio?
Viatu.
Ila wewe, labda wewe kwako kule inaonekana kazi zote unamwachia mwanamke. Unakuta mwanamke kakonda, kabaki kama fimbo. Kumbe kazi zote umemwachia kwa sababu mnaishi kwa zamani.
Mimi sijaonaga mwanamke akakonda ajili ya usafi wa ndani, akikonda basi huyo tayari vidudu.
Ah, shwa!
Bao kapitiwa.
Tayari. Kama kipanga.
Upepo.
Wewe.
Unaelekea kubaya rafiki yangu.
Wewe.
Sasa mimi kwa vile umesema hivyo, kuna muda nachukuaga ushauri mimi, tuko wawili hapa. Ngoja nimsaidie tu leo fresh. Navunga.
Sasa kwa kuwa umesema kwamba ushauri unaweza ukasikia hata ushauri kumbe, si ndio hivyo?
Kiasi. Ah, unajua bwana Husha ni nini? Ninachoogopa mimi ni kuachwa. Hicho ndio kinacho.
Odi.
Acha ujinga bwana.
Karibu mke wangu.
Asante, naona mpo.
Karibu.
Asante mume wangu.
Karibu, pole sana, majukumu makubwa. Yaani mke wangu katoka kazini. Hawajakusemesha kwamba mpendeza makantumu na kamkoba kako.
Wataachaje kwa kweli?
Eh? Kazi.
Tuko shem.
Eh.
Naona una ugeni.
Eh?
Naona una ugeni.
Rafiki yangu.
Ugeni.
Umeshindaje kufanya usafi?
Nipo naendelea kufua, sema mimi kikona lazima nikipokee.
Najua
Unajua basi niweke ndani. Safi kabisa.
Mume wangu.
Uwani wapi? Uwani.
Wewe ni wapi na wewe saizi kuna ua?
Tuko shem.
Asante.
Tukae shem. Shem.
Shemeji.
Mbona unakuwa na kiwewe?
Shemeji, njaa.
Njaa.
Masuala ya njaa.
Baby.
Naam.
Umepika nini?
Nimepika kila kitu. Nimepika vile visambusa sambusa. Sasa nimepika vyote nikaona ugonjwa wa wanawake wazuri ni chips na kuku. Ndio nikawa nimekuandalia.
Umejuaje?
Najua.
Ndio maana nampenda mume wangu.
Hata mimi pia jamani, hadi moyo unasikia kaubaridi. Nakwambia. Yaani niliona kama unachelewa.
Mume wangu, mgeni anasema ana njaa, kumbe umeshaandaa kila kitu, kwa nini hujampa chakula?
Huyu sio wa muhimu sana. Wa muhimu ni wewe. Kwa hiyo atalale na njaa shinde, lakini ukishakula wewe, kile chakula kinachobaki na yeye kitamuhusu.
Inabidi sio tulete chakula tule kwa pamoja.
Baadaye sawa, ngoja nimalizie kazi ulionipa.
Rafiki yangu, mimi naenda, ngoja mimi nifike nyumbani kidogo.
Unaenda nyumbani?
Nyumbani.
Ashem, mume wangu kaite chakula basi.
Ngoja nimalizie kuanika kwanza nguo.
Ah, jamani!